Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ITV, karibu sana katika Kumekucha Kishindo, ikiwa ni siku nyingine tena Jumatatu tulivu, tukiwa tumekutana hapa katika Kumekucha Kishindo. Kawaida huwa tunakutana na vijana mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli zao mbalimbali, lakini leo tunaye ndugu Pius Justus Mulirie. Yeye ni mkurugenzi wa piusjustus.com. Anatoa nasaha, anatoa elimu kuhusiana na jinsi gani unaweza kufanikiwa katika biashara zako kupitia nyanja mbalimbali. Lakini hapa tutakuwa naye kuanzia sasa hadi pale itakapotimia saa 3:30, 3:30 ambapo itakuwa tamati. Jina langu Amina Chengo, karibu sana Pius.
Yes.
Karibu sana za Mwanza, umefika salama?
Asante sana. Nzuri kabisa. Nimefika salama, nashukuru Mungu.
Okay, karibu sana katika Kumekucha Kishindo, na tungependa kufahamu basi, nimekuita ili tuweze kupata mawili matatu kutoka kwako.
Ndio.
Wengi tunafanya biashara na wengi tunatumia mitandao ya kijamii, lakini hatufahamu kwamba hii mitandao ya kijamii tunaweza tukaitumia na tukapata mafanikio kupitia biashara zetu. Sasa mtu anawezaje kufikia mafanikio kupitia mitandao ya kijamii?
Okay, asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema unitambulisha, jina langu ni Pius Justus Mlilie, mkurugenzi wa piusjustus.com. Nashukuru sana kwa kunialika, nimefurahi sana kwa sababu nimepata wasaa mzuri wa kuweza kuongea na vijana wenzangu. Unajua kutumia mtandao ni jambo moja na pia kufanya biashara ni jambo jingine. Kila mtu anajua kutumia mtandao wa internet, tuna Instagram, tuna WhatsApp, tuna Facebook na vitu kama hivyo. Lakini vijana walio wengi hawajui jinsi gani ya kuweza kutumia mitandao hii kibiashara na kujiongezea kipato. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi cha kufanya ni kwamba inabidi ujiposition kama mtaalamu, ujiweke kama mtaalamu kutatua tatizo fulani katika jamii. Ndipo ambapo unaweza kutumia mtandao na kuweza kuona kipato kinaingia. Kwa sababu kila mtu anajua kutumia mtandao kwa sasa, kama unavyojua dunia imebadilika sana.
Lakini wengi tunatumia mitandao labda kuchati na marafiki, kuposti picha, lakini unaweza kutumia kwa fursa nyingine na ikakuingizia kipato kama nifanya biashara.
Yeah, sure. Ni kweli kabisa kwa sababu mwanzoni nia mahususi ya mitandao ya kijamii ni kuwasiliana, kukutanisha marafiki na vitu kama hivyo.
Kukutanisha marafiki.
Ndio ni lengo kubwa sana la mitandao ya kijamii, lakini imekwenda mbali zaidi. Sasa hivi unaweza ukakutana na watu wengi sana kwenye mitandao na wakawa wateja wako pia.
Okay.
Kwa hiyo cha msingi zaidi ni wewe kuangalia ni kitu gani ambacho unataka kukifanya ukaweza kufikisha katika jamii ili kiweze kukuongezea kipato, kwa sababu mitandao ya kijamii na population ni kubwa sana. Kwa hiyo na tunajua soko ni population. Kwa hiyo kama kuna population kubwa, basi wewe inabidi ufikirie ni kitu gani cha kufanya ili uweze kukifikisha katika jamii, watu wakione na hatimaye waweze kukupatia pesa kwa kuexchange kitu ulicho nacho na pesa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Sawa, nimeshafikiria cha kufanya, nina biashara yangu, nina mtandao wa kijamii.
ndio.
Natumiaje? Kwa sababu ninayo, natumiaje? Pengine mwingine hajui, hana mbinu za kufanya labda aweze kufanya biashara kupitia hiyo mitandao.
Yeah, okay. Okay, ni kweli. Kitu cha kwanza kabisa kwanza ni elimu. Tusiseme kwamba tunafahamu kutumia mitandao. Of course unaweza ukajua kuchat na vitu kama hivyo, lakini katika biashara kuna kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa ufikirie, na kama of course hakuna chuo ambacho kinafundisha jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ni wewe kuangalia ni jinsi gani uweze kujifunza kuweza kufikisha ile biashara yako katika mikono ya watu. Kama nilivyosema mwanzoni, lazima biashara yako inatatua tatizo fulani. Kwa kama haiwezi kutatua tatizo fulani, hata kama una biashara yoyote ile haiwezi kufanya vizuri mtandaoni.
Una maana gani labda?
Na maana hii kwamba mtu unaweza kuwa labda unauza nguo, lakini huwezi kujiposition vizuri kwamba wewe unatatua tatizo gani. Tunajua kila mtu of course anavaa nguo, lakini nguo unataka kuiuza. Je, katika ile jamii ambayo unataka kufikisha ile nguo, je, ile nguo unahitaji? Sio kama unanielewa vizuri hapo. Kwa hiyo inabidi uangalie, okay, mimi nataka kuuza labda nguo za aina fulani.
Nimekuelewa.
Sio kila nguo. Unaweza kuuza nguo za watoto, lakini ukalenga akina mama, kwa sababu wamama ndo wanazaa watoto, wababa ndo wanazaa watoto. Kwa hiyo unaweza kumlenga mzazi kama unaweza kuuza kitu fulani kama nguo kwa ajili ya mtoto wake. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo inabidi ujiposition wewe kama mtaalamu wa kuweza kutatua fashion za watoto. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa mfano mimi mwanzoni wakati nimeanza kazi hizi za kutumia mtandao, of course nilikuwa najua kuchat na vitu kama hivyo. Lakini baadaye nikaenda mbali zaidi, nikaweza kulipia course kutoka Marekani, nikajifunza jinsi gani ya kuweza kutumia mtandao kibiashara.
Okay. Ndio maana nikaa najiuliza kwa nini awe anatumia fursa hii kupitia mitandao kutoa elimu kwa wengine.
Yeah. Yeah, ni kweli. Nilijifunza nikapata knowledge.
Okay.
Watu walio wengi wanashindwa kwa sababu hawataki kujifunza, wanahisi wanajua, lakini kimsingi kuna vitu vingi sana vya kujifunza ambavyo huvijui, inabidi uvijue.
Okay.
Kwa mimi mwanzoni kabisa nilivyoona, okay, niliona mtandao ninao, natumia internet kila siku, lakini natumia bando langu, lakini hakuna kitu kinachokiingiza. Kwa hiyo nilichoamua kukifanya nikaamua, kwa sababu of course knowledge ninayo, skills ninazo, ninafanyeje sasa? Kwa inabidi niangalie jinsi gani ya kuleverage mtandao, kutumia mtandao kuweza kumfikia mtu ili aweze kuexchange idea yangu na pesa. Anipatie pesa, mimi nimpe idea. Kwa ndivyo nilianzia pale. Kwa nikaona vijana walio wengi wapo mtaani, wengi hawana kazi na vitu kama hivyo. Nikasema nimsaidieje vipi huyu kijana? Kama nilivyosema mwanzoni, ili uweze kupata pesa ni lazima utatue tatizo la mtu. Unajua uko hapo dada, Wewe una tatizo. Ndio maana wanafunzi wangu mimi napenda kuambia, kila mtu unayemuona njiani, ile ni opportunity kwako, ile ni fursa kwako, sababu ana matatizo ambayo unatakiwa solution. Solution yake ni ipi? Either ni wewe utoe solution au kuna mtu mwingine inabidi atoe solution ya ile tatizo. Kwa hiyo inabidi uangalie watu wanaokuzunguka wana tatizo gani. Kwa mimi nilivyoona vijana wengi wapo mtaani wamemaliza shule hawana kazi na vitu kama vile, nikasema no, hawa watu inabidi niwasaidie kwa sababu kuna taasisi nyingi sana ambazo zinatoa elimu ya ujasiriamali, lakini hazimfikii yule mtu wa kijijini. Yule mtu wa kijijini anapataje hizi fursa? Lakini kule kijijini kuna minara ya mitandao, wanatumia internet, wana Facebook, wana WhatsApp, wanatumia vizuri sana.
Na wanatumia vizuri mitandao. Na katika hizo hayo masomo ambayo wewe unayatoa, ni watu wa makundi gani na wa wapi ambao yanafikia elimu hizo?
Sasa namfikiaje mtu? Mara nyingi sana ni vijana, vijana ambao wamemaliza shule, wamekaa nyumbani hawana kazi, lakini hasa hasa elimu naitoa walio wengi wanaochangamkia sana fursa hii mara nyingi sana ni wadada, ni wanawake. Nikaja nikagundua inawezekana kabisa wanawake ni watu ambao wana potential kubwa sana katika jamii, kwa sababu ndo watu ambao wanaweza kulisha familia. Baba anawezekana yuko busy sana, lakini mama ndo anamwangalia mtoto pale nyumbani nini. Kwa hiyo walio wengi sana wanakuta hawana kazi. Kwa hiyo unavyoona anafundisha vile vitu kwenye mtandao, wanahamasika zaidi kuweza kufanyaje kuchukua zile course na kuweza kujifunza.
Umeshapata nafasi kuwafikia hawa ambao wamefanikiwa kupitia elimu yako ambayo unaitoa kupitia mitandao?
Sure. Yeah, hata hapa Dar es Salaam kuna watu wengi sana ambao nimekutana nao jana na juzi.
Okay.
Wamefurahi sana kuniona kwa sababu wamekuwa wakiniona kwenye mtandao, tuna chat, tunawafundisha kupitia group zangu za WhatsApp na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyowaambia kwamba nakuja Dar es Salaam wakafurahi, nikakutana nao. Kuna wengine wamefungua wana maduka yao madogo, wanauza zile product na vitu kama hivyo kwa elimu ambayo nimewapatia kupitia mtandao. Walikuwa hawajawahi kuniona kabisa, lakini nimewasaidia na sasa hivi wanafanya biashara.
Okay.
Yeah, nashukuru sana kwa hilo.
Hongera sana. Na umeshawahi labda kufanya kitu kingine mbali na kutoa elimu, kwa sababu wewe ni kijana, umejikita kwa upande wa elimu tu au kuna vitu vingine ambavyo pembeni unafanya
Yeah, ninafanya vitu vingi of course, kama hivyo ninavyosema natoa elimu kupitia mtandao, lakini pia watu hawa wanaopatia elimu ya ujasiriamali ninawasaidia pia kuweza kupata nyenzo mbalimbali.
bure?
Of course sio bure kwa sababu nyenzo zenyewe zinanunuliwa, naelewa vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo kuna wengine wanashindwa kupata, wanakosa access.
Okay.
Kwa mfano nafundisha jinsi labda kutengeneza chaki, lakini huyu mtu hawezi kupata ile mashine. Unaelewa vizuri? Kwa mimi tayari na exposure, ninaweza kumsaidia mtu kupata ile mashine. Kwa hiyo imekuwa ni biashara upande wangu mwingine.
Kwamba unaanza unafanya biashara au unakuwa unaagiza
Hapana, mimi ninaagiza. Kwa mtu anapo anahitaji kwamba bwana nahitaji kutengeneza kitu fulani lakini sina nyenzo, naweza kukusaidia kuipata.
kwa mtu ambaye anahitaji? Okay.
Kwa tunafanya communication, namwagizia, inafika, analipia, nampatia mashine yake.
Na elimu zako huwa unatoa labda kwa malipo inakuwaje?
Ni malipo kidogo kwa sababu naelewa wa vijana wenzangu walio wengi unakuta wamekaa nyumbani hawana kazi na vitu kama hivyo. Lakini tunamsaidiaje huyo mtu? Hawezi ku afford 50,000, 100,000. Ambapo lakini elimu unayoitoa ina thamani kubwa. Lakini nikasema no, ngoja niwasaidie hawa watu. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa mtu atakuwa nani. Unaelewa? Kwa hiyo ninawasaidia kwa gharama ndogo sana. Kwa hiyo watu wanawasiliana na mimi kwa sababu wanaona matangazo yangu kupitia Facebook, kupitia yeah, sio gharama kubwa sana, lakini si zaidi ya shilingi 10,000.
Ile gharama ndogo ndo nataka kuijua hiyo ni shilingi ngapi? Sawa, shilingi ngapi?
Hela ndogo sana. Mtu akutumia 10,000 unampatia kozi anajifunza vitu vingi sana.
Sasa unapompa hiyo elimu ni kwamba mna chati baina yeye na wewe tu, inakuwaje kwa wakati huu?
Unaelewa? Kwa gharama nafuu kama hiyo. Kama nilivyosema nimejifunza kutumia mitandao. Kwa hiyo system zangu ziko automatic.
Okay.
Nimefanya kwa automation. Kwa hiyo mtu anaingia anapoona tangazo langu, akicomment kwenye nani yangu, kwenye post yangu ile pale, inawasiliana na yeye moja kwa moja system yangu. Kwa hiyo anapata vitu vyote anavyovifanya, kama anahitaji huduma zaidi, unahitaji course na vitu kama hivyo, kwa hiyo anaweza kuwasiliana na mimi sasa inbox kwangu, bwana nahitaji course, nimeelewa kazi unaoifanya, nashukuru sana. Kwanza unamtumia sample ya vitu ambavyo unavifanya. Unamtumia labda zile videos, kwa sababu tuna record videos na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akishaona kazi unaoifanya ile ana fly zaidi, anataka kujua zaidi. Kwa hiyo ndio nasema basi unaweza ukalipia, kwa sababu hata mimi natumia gharama na vitu kama hivyo. Analipia, then unamtumia zile clips anaziangalia vizuri, kwa sababu ni series ya clips. Kwa anaziangalia vizuri, anapokuwa anakwama, anauliza, tunamsaidia zaidi. Ndio tunafanya kwa style hiyo.
Ni miongoni tu mwa njia za kuweza kujiajiri kijana.
Yeah, of course.
Hebu tutajie hata chache tuweze kuzifahamu
Zipi?
za kujiajiri.
Kuna vitu vingi unaweza kufanya. Kama unaweza kufundisha watu kama hivyo, lakini pia unaweza kufikiria jamii yako ina tatizo gani, pia ukaangalia jinsi gani ambavyo tunakatoa solution. Let's say kwa mfano labda kwa mfano kwa shule, wewe unaweza kuwa ni mwalimu umesoma vizuri sana, ukawa umeajiriwa au huna ajira, lakini ukasema ukakaa tu nyumbani, lakini una elimu ujue, lakini kuna watu wengi sana wanatafuta materials kule lakini hawayapati. Kwa nini usijiposition kama mtaalamu wa kusolve hili tatizo?
Sasa hivi kuna wazazi wananunulia watoto wao simu, wanapokuwa nyumbani wanatumia simu, unanielewa? Kwa hiyo yule mtoto anaweza akatumia ile simu kupata maarifa kutoka kwa mwalimu. Mwalimu amekaa nyumbani anafundisha mtoto kupitia mtandao. Mtoto anajifunza vizuri sana.
Kawezeshwa kuweza kupata hiyo elimu, kwa sababu mwingine, yani cha kwanza kabisa mtu kuwa na simu ni anafikiria kuchati na marafiki, kupiga picha na vitu vingine.
Ndio.
Yani kuna vitu vya msingi ambavyo anatakiwa kufanya hafanyi.
Yeah. Yeah, ni kweli. Okay, ni kweli. Swala la kwamba amewezeshwa ni kwamba pia ninatoa elimu ya jinsi ya kutumia mtandao wa internet kibiashara. Nina course pia hiyo, tofauti na kuwafundisha wajasiriamali jinsi ya kutengeneza product tofauti tofauti, lakini pia nina course nyingine ambayo inamsaidia kijana kuweza kutumia mtandao wa internet vizuri, kuweza kumfikia mtu na hatimaye akaweza kutengeneza kipato. Hiyo course ipo. Naelewa vizuri. Kwa mtu ambaye anahitaji labda na elimu fulani na ujuzi fulani, hao ndio watu ambao nawahitaji na ninawasaidia zaidi kufikisha ujuzi wao kwa watu. Kwa tuna kozi hiyo pia tunafundisha. Kwa mtu akihitaji anawasiliana na sisi, tunamfundisha vizuri sana na hatimaye anaweza kuanza kupata mteja wake wa kwanza kupitia mtandao. Wapo wengi ambao wamefanikiwa, ambao wamepitia kozi yangu, wamejifunza jinsi gani ya kuweza kutumia mtandao vizuri kabisa. Sasa hivi watu wana channel zao za YouTube, wana page zao za Facebook kupitia mimi. Kwa hiyo tayari wameshaanza kupata access ya watu kuweza kuwafuata na kuweza kuwalipa na kuuza kozi zao pia, au kuweza kutoa elimu wanaoitoa na hatimaye wanaongeza kipato.
Na mwingine anakuwa na wazo la anakuwa anatamani afanye biashara lakini hana wazo la biashara. Na mtu kama huyo anapofika kwako unakuwa unamshauri nini afanye?
Yeah, mtu kama hana wazo la biashara, kuna vitu vingi ambavyo tunafundisha pia kuweza kumsaidia mtu kuweza kupata wazo la biashara. Siamini kama kuna watu hawana mawazo, naelewa kabisa binadamu wana mawazo. Inawezekana tu hajui kama kile anachokiwaza ni fursa.
Mtu anatamani.
Naelewa vizuri. Kwa hiyo anyway, kitabu hiki ninachokiona hapa nimeandika inaitwa Biashara Endelevu katika Mazingira Yako. Pia humu ndani nimezungumzia jinsi gani ambavyo unaweza kupata wazo la biashara. Naelewa vizuri. Kwa mtu anaweza akapata hiyo kopi akasoma akaelewa na akapata mawazo mengi ya biashara ya kufanya.
Okay.
Lakini pia tumefundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza business plan. Inawezekana na wazo kubwa lakini hana mtaji. Lakini kuna watu donors wapo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hao. Kwa akiweza kuandika mpango mradi wake vizuri, anaweza akapata hata fund kutoka somewhere akafanya biashara yake. Kwa vitu vyote tumeweza kuvifanya pia.
Nitarejea tena kwako, lakini kwa mtazamaji ambao unatufuatilia hivi sasa kupitia runinga yako hapo nyumbani, kama utakuwa na swali lolote kupitia 0759 427888. Hiyo ndio namba yetu ya 0759 427888. Kama utakuwa na swali lolote kupitia kwa mtaalamu wetu, maana tumuite mtaalamu, yaani mkurugenzi wa piusjustus.com, anatoa elimu kwa vijana ambao wanatamani kujiajiri lakini hawajui njia zipi wapite ili waweze kufanya biashara na wao wafanya biashara kubwa.
Yes.
Turudi tena kwako.
Ndio.
Lengo hasa la kuanzisha hii ni nini?
Lengo langu okay.
Mbali na elimu.
Lengo langu kubwa ilikuwa ni kusaidia, actually kusaidia vijana, kwa sababu ndio lengo langu kubwa.
Okay.
Of course pesa ni results. Unaelewa?
Matokeo ya baadaye.
Ni matokeo ya, kuna msemo wanasema kwamba money is a reward after solving somebody's problem. Kama nimesema mwanzoni kwamba tafsiri sisi sio rasmi ni kwamba ili uweze kupata pesa, pesa ni matokeo ya kutatua tatizo fulani. Ukishatatua tatizo fulani ndo unaweza kupata pesa. Kwa lengo langu kubwa mimi ilikuwa ni kusaidia vijana. Kumsaidia mtu kuweza kuondokana na dimbwi la umaskini. Unajua mtu ukimsaidia akaweza kupata shilingi 10,000 kwa siku, huyo sio maskini tena, maana anaweza akaweza kujikimu. Unaelewa? Kwa lengo langu kubwa ilikuwa ni kusaidia vijana waweze kujikwamua kutoka katika dimbwi la umaskini. Mtu ana kazi, amesoma, unapomfundisha kitu kama kile naye anapata idea, anaweza akafanya naye pia akaongeza kipato.
Nitarudi tena kwa Sanda Mbili kutoka Dodoma, karibu sana.
Mimi swali langu nataka nimuulize hapo mtaalamu, je, kama mtu anataka kujifundisha kwake na labda ni kama kikundi, je, upo uwezekaniko wa kuwafundisha na akawafuata sehemu ambayo wapo?
Ndio. Bila shaka umesikia.
Hapana.
Ni kwamba kama watu, yani mtu au kundi la watu linataka elimu kutoka kwako kuwafundisha, unaweza ukatoka sehemu ulipo na kuwafuata kwenda kuwapatia elimu hiyo?
Yes. Yeah, inawezekana kabisa. Haina shida. Nimeshakuwa nikiwasiliana na watu wananipigia simu wanahitaji elimu yangu hii, huwa tunafanya. Mtu kama yuko sehemu tofauti tofauti anataka kupata elimu kama hii hapa, niko radhi, naweza kasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuweza kuwasaidia.
Maana umetoka Mwanza. Sasa mtu
Yeah, kama hivi nimetoka Mwanza, of course nimekuja Dar es Salaam, kwa hiyo naweza pia kutoka Mwanza kwenda sehemu nyingine.
kwenda Morogoro.
Of course ninaweza kabisa bila shaka.
Okay, na kwa upande wa malipo inakuwaje?
Yeah.
Maana atakuwa anajiuliza huwa tunalipa inakuwaje?
Mara nyingi sana mimi huwa nafanya vitu hivi bure, ili mradi tu wenyewe waweze kugharamia cost ya labda kusafirisha kwenda mpaka pale, lakini mimi nikishafika pale natoa elimu bure kabisa.
Nitarejea tena kwako Debbie kutoka Manzese, karibu sana kama utakuwa na swali lolote.
Mimi nataka nimuulize hapo mheshimiwa kwamba mimi na fursa zangu ambazo ninazo mimi kama mimi, je, nikitaka kuongea naye nitampataje?
Aha. Anakupataje?
Mimi na vitu zangu mimi.
Namba yako ya simu?
Okay, sawa. Unaweza ukanipigia simu au kuwasiliana na mimi moja kwa moja kupitia WhatsApp. Nina WhatsApp pia, lakini pia nina video mbalimbali kupitia YouTube channel yangu ya Pius Justus. Unaweza ukaingia ukaweza kuwasiliana na mimi, nimeweka namba zangu kule, lakini namba yangu ni 0754 74 57 98. Piga simu muda wowote, nitaweza kukusaidia kabisa kabisa. Tutaweza kuongea na jinsi gani ya kuweza kukusaidia wewe kuweza kufikia hatua ambayo unaifikiria.
Bila shaka atakuwa amekusikia na majibu ameyapata. Uko tayari kwenda popote kwa ajili ya kutoa elimu, lakini pia unaweza kufuatilia vipindi vyako mbalimbali kupitia YouTube.
Niko tayari kabisa. Yes, anaweza kufuatilia.
Okay.
Ndio.
Na huko umeelezea jinsi ya kuweza kujiajiri, jinsi ya kufanya biashara, jinsi, lakini kuna vijana wengine kikwazo kikubwa ni mtaji. Sasa kama yuko tayari kufanya biashara lakini mtaji hana, uko tayari pia kumsaidia?
Mimi huwa nasemaga siku zote kwamba mtaji sio tatizo. Tatizo liko hapa.
Kichwani, akili.
Yeah, yani ukishafikiria ni kitu gani ufanye, mtaji huwa inakuja tu. Kwa sababu huwa napenda kusema pesa ije mbele. Fikiria kwanza ufanyeje, nifanye nini? Na nataka nitatue tatizo. Mtu anawaza tu sina mtaji wa kufanya kitu afa amekaa. Unaelewa vizuri? Hiyo sio sahihi.
Lakini ana wazo la kufanya.
Anawaza la kufanya lakini amekaa, hajajitokeza. Unajua mtu hawezi kukuona kama hujajitokeza. Kwa mfano
Sasa mimi mwanafunzi nimetoka shule, sina chochote, mtaji napata wapi kwa mfano?
ndio. Mitaji ipo mingi. Kuna mitaji ya mawazo, kuna mitaji ya pesa na vitu kama hivyo, si ndio? Je, wewe unahitaji nini? Wazo unalo? Kama wazo unalo, mitaji ipo. Jitokeze. Kwa mfano kama mimi nilianza na zero. Unavyoona sasa hivi video zangu ziko viral katika internet, mimi hakuna mtu aliyenishika mkono. Naelewa vizuri? Nilitoka shule niko zero. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kuanza kujitahidi. Nilianza kidogo kidogo. Hiyo shilingi 10,000 unayoiona wewe leo unaitumia kwenye bando, una chat vitu vya ajabu. Haki ya Mungu nakwambia hiyo ni hela nyingi sana ambayo inaweza kuwa mtaji kwako.
Maana ukianza kufikiria Januari mpaka Disemba nimetumia shilingi ngapi
Yeah. Kwa mfano, nitoa mfano mzuri, kuna mpiga debe yuko Mbeya. Nafikiri unafahamu wapiga debe wanapokea shilingi ngapi pale, 200 200 nini? Lakini yule mtu sasa hivi anamiliki shule. You can imagine. Anamiliki shule kupitia darasa langu.
kupitia darasa lako,
Anafuatilia video zangu, anapiga debe, anafanyeje? Lakini anakaniambia siku moja akamwambia, bwana nilikuwa nakusikiliza vizuri sana tangia mwaka 2014. Unaona? Kwa nikaanza kujichanga kidogo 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 kidogo. Sasa hivi sasa mimi nafanyaje? Nimeanza kujenga madarasa, ninamiliki shule yangu. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo pesa unaiona inayopita mikononi mwako, kuna shilingi 100 ngapi zinapita mikononi mwako? Kuna shilingi 200 ngapi zinapita mikononi mwako?
unadunduliza, unaweka akiba.
Yeah, hivyo hivyo. Yaani baada ya siku unajikuta una pesa nyingi. Unaweza ukafanya kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo si lazima uwe na pesa. Hata zile pesa ndogo ndogo unazokuwa nazo, please zitunze. Watu wengi sana tunashindwa kufanya vitu vikubwa kwa sababu hatuna taratibu za kuweka akiba. Lakini kuna biashara nyingi ambazo unaweza kuzifanya with zero. With zero kabisa. Kwa mfano kama biashara ya internet ninayozungumza mimi nianza na zero. Nilikuwa na simu yangu tu ya mkononi. Nikaanza kurekodi kutumia simu yangu ya mkononi. Na post kupitia YouTube. Watu wanaanza kuangalia video zangu. Kesho na post hivyo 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 hivyo. Mwishowe nikaanza kupata views nyingi, nikaanza kuuza kopi za vitabu vyangu, tayari nimeanza kutengeneza biashara. Sio kama naelewa vizuri. Kwa hiyo si lazima uwe na pesa ili uweze kufanya biashara.
Umezungumzia swala la akiba, unakuta mtu anachokipata ni kidogo. Sasa nitaweka shilingi ngapi?
Katika kipato hakuna kipato kidogo. Ngoja nikwambie siri. Unaelewa vizuri? Hata kama unapata shilingi 100, 10% ya shilingi 100 please weka akiba. Sio kama unanielewa vizuri. Kama unapata 100,000, 10% ya shilingi 100,000 weka akiba. Yaani jibane, kwa sababu unajua future yako, unataka future yako iwe vipi. Hakuna mtu ambaye atakuonea huruma kama usipojionea huruma. Kwa kitu cha kwanza ni wewe kujionea huruma kwanza. Nifanyeje fanyeje ili niweze kuweka akiba. Kwa kile kitu unachokipata tafadhali chukua kiasi fulani weka akiba. Unaweza kuona ni kidogo, lakini kinaweza kuwa na impact kubwa sana mbeleni. Kwa hiyo vijana tusiseme hatuna mitaji. Mitaji tunayo, kuna pesa nyingi sana zinapita mikononi mwetu.
Hatujui kuweka.
Yeah, kuna watu wanasoma vyuo vikuu wanapata mikopo. Naelewa vizuri? Ile pesa of course unaweza kusema ni ndogo, lakini ile pesa jaribu kuweka akiba kidogo kidogo, unakuja kumaliza chuo kikuu tayari una pesa nzuri.
Nilipata nafasi ya kuongea na mwanafunzi mmoja ambaye yuko chuo lakini pia amejiajiri.
Ndio.
Yuko chuo amejiajiri, anaingiza pesa, anafanya biashara kupitia mkopo wake.
Yeah, ndio. Yeah, umeona? Hicho ni kitu kizuri kwa sababu hata mimi pia nilifanyaga hivyo. Nilivyokuwa chuo, nilifungua stationery yangu chumbani kwangu. Kwa pesa niliyopata hapo nikanunua printer, nikanunua laptop.
Kwa hiyo watu ambao wakipewa assignment, nafanya assignment zangu, lakini watu wengine hata assignment zao. Ninachapa, ndo nilianza kujifunza kuchapa nikiwa chuo kikuu. Nilikuwa sijui na donoa anasema ile. Lakini of course nilianza na sifuri.
Ulisema umeanza na sifuri, lakini kumbuka.
Baada ya hapo sasa, baada ya kumaliza chuo kikuu, nimeingia mtaani sasa, ndo nikaanza kazi zangu hizi za ujasiriamali.
Okay. Okay.
Sio kwamba nilianza na pesa, no. Kwa sababu pesa zilikuwa zinanisaidia kujikimu chuoni, lakini nilivyoingia mtaani nilikuwa sina pesa. Nikaanza taratibu kwa kutumia mtandao hivyo hivyo, baadaye nikaanza kuona mafanikio yanaanza kuja. Kwa sasa hivi watu wengi wananifahamu kupitia mtandao.
Unamwambia okay, Safe kutoka Tanga, karibu sana.
Haya, mimi nilikuwa nasema hivi,
Ndio?
mimi nilimaliza darasa la saba, sasa ninao mtaji hapa, sasa sielewi nifanye.
Umemwelewa?
Haya haya.
Okay. Umemsikia bila shaka.
Anasema namsikia kwa mbali sana.
Amemaliza darasa la 7, ana mtaji lakini haelewi afanye nini. Ndio wale ambao tumewazungumza.
Okay.
Ana mtaji, hajui afanye nini.
Ndio. Okay, sawa. Kuna msemo unasema kwamba kuna mtu ana mtaji hana wazo, alafu kuna mtu ana wazo lakini hana mtaji. Hawa watu wawili wakikutana katikati ni kitu kikubwa sana.
Mimi nadhani ni vyema pia ukampa namba yako ya simu, labda aweze kukutafuta pia
Yeah, tukawasiliana. Yeah, ndugu unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kupitia namba yangu 0754 74 57 98.
kama inavyoonekana.
Nitaweza kukushauri vizuri kabisa kuhusiana na swala.
Okay, bila shaka unaiona pia kupitia runinga yako hapo nyumbani, mtawasiliana zaidi.
Haina shida. Ndio.
Na tulizungumzia kwamba kama huyu amesema kwamba ana pesa lakini hana mtaji. Wazo linakujaje? Wazo linakujaje la biashara kwamba mimi nataka nifanye biashara gani?
Sawa. Kama nilivyosema mwanzoni kabisa, sitakwenda mbali. Nilisema ili uweze kufanya biashara yoyote ile, ni lazima biashara yako iweze kujikita katika kutatua matatizo ya watu. Ndio hapo ndio utafanikiwa. Kwa sababu wanasema kuna kitu tunakiita blue ocean market. Kwamba sio lazima ufanye kila biashara anayofanya mtu mwingine. Ndio maana unakuta mtu anafungua duka hapa leo la kuuza vitu vya ndani, kesho mwingine anafungua duka lile lile, kesho kutwa mtu anafungua saluni saluni saluni.
Saluni, saluni, saluni.
Lazima mtashikana uchawi pale. Lakini hamna uchawi. Unanielewa vizuri?
Lakini si kila mtu ana wateja wake.
Kumbuka yule alianza pale, alitengeneza blue ocean yake, akapata watu wengi sana. Lakini huu ulivyokuja ukaweka tena pale, mwingine akaweka pale, tayari wale watu wanaanza kugombania wateja.
Tena kapunguza 50 kwa kumpunguzia.
Hapo ndo hapo tunaanza kukorogana hapo. Unaelewa vizuri? Kwa cha msingi zaidi, wewe kama mtu anauza nguo hapa, weka duka la viatu, weka duka la kuuza soksi, weka duka la kufanyaje, ili watu hao kila mtu awe na wateja wake. Unaelewa vizuri? Kwa kitu cha kwanza kabisa ni kufikiria, nataka nisolve tatizo gani katika jamii. Unasema tengeneza blue ocean yako, kwamba bahari ya blue yako, kwamba uko wewe mwenyewe. Utakapoanza kuweka kitu ambacho anaweka watu wengine, tunasema inakuwa red ocean.
Tunaanza kukamatana.
Kwa mtaanza kupigana.
Tunahitimisha, ungependa kuongea na mtazamaji kijana ambaye anatuangalia hivi sasa, kumwambia neno lolote la kumpa moyo kwamba kumbe nimejibweteka, nifanye kitu fulani.
Okay. Vijana wenzangu, nataka niwaambie, money is a result after solving somebody's problem. Pesa ni zao au pesa ni zawadi tu unayoipata baada ya kutatua tatizo la mtu fulani. Hatushikani uchawi hapa. Jikite katika kutatua matatizo ya watu, pesa zitakufuata. Pesa ni kama kivuli. Unapokimbiza pesa, kivuli kinakimbia. Si kama leo unapokimbiza kivuli, kivuli kinakimbia. Lakini unapoondoka away from kile kivuli, kile kivuli kinakufuata. Tusifikirie pesa sana, tufikirie kutatua matatizo ya watu.
Asante sana.
Asante.
Ni Pius Justus Mulirie, ni mkurugenzi wa piusjustus.com ambaye huwa anatoa elimu zaidi kwa vijana ambao wanataka kujiajiri kupitia nyanja mbalimbali. Nikushukuru sana kwa ujio wako.
Labda kidogo. Okay, labda kwa kumalizia, nina kitabu changu hiki, mtu anaweza kakipata popote pale, tuna mawakala mikoa tofauti tofauti. Kwa anaweza kuwasiliana na sisi, anaweza kupata kitabu hiki vizuri kabisa.
Asante. Asante sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji, na sisi hatuna la zaidi katika Kumekucha Kishindo. Ulikuwa nami, jina langu Amina Chengo. Asante na kwaheri.